Okay.
कल रास्ते में वो मिल गया था, लग के गले में रो दिया। जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया। हाँ वो आँखें जिन्हें मैं चूमती थी बेवजह, प्यार मेरे लिए क्यों उनमें बाकी न रहा। हो हम नवा मेरी, तू है तू मेरी सांसें चली बता।
Basi burudani safi ya mziki inatukaribisha katika sehemu ya 150 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibusiness, nambari ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya Tanzania. Waliokuwa nje wanaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 then namalizia 713098636. Unasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 150 ya Love and Secret, yani 150 ya mapenzi na siri, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa. Unasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi Sevda aliweza kukaa katikati, alimwambia kama unataka kumuua Yugari basi anza kuniua kwanza mimi. Ali aamini huyu ndo yule Sevda ama? Kwa hiyo mimi nikitaka kuiua ikutu kwako inakusumbua eh? Kwa hiyo huyu kwako ni kama zawadi vile. Basi mimi nakuacha naye, umeshinda wewe, endelea kuishi naye huyu mtu.
Onunla yaşa.
Kama kwako anakupa furaha basi baki naye. Ali aliondoka na kumwacha Yugari. Yugari ameponea mikononi mwa Ali kupitia madhaifu ya Sevda. Sevda huwa atumia akili yake, yani akili yake huwa inapelekeshwa na Yugari vile ambavyo anataka. Anajiona amewini tayari. Anatoka nje, watu waamini, wanajua pengine kuna mtu ameshauliwa ndani. Ali huyo anasepa. Wazee wana wasiwasi na mtoto wao, ilibidi wakimbie ndani. Sapo na wasiwasi na bosi wake, inabidi naye aende akamwangalie. Wanaingia ndani, wanamkuta Yugari anapandisha juu na Sevda akiwa ameganda tu. Nini kimetokea? Mtu huyo anataka nini kutoka kwako? Lakini nini kinachoendelea?
Ya. Geri almayacaktım. İçeride
Utakiwa kumtoa mtu huyu jela, itakiwa abaki jela, akili yake iweze kukaa sawa. Alimgeukia babake, alimwambia mtu ambaye akili yake inatakiwa imkae sawa ni wewe baba, na wala sio Ali.
İçeride bir suçun cezasını
Kutokana na dhambi ambazo umezitenda, tunaadhibiwa wengine kwa makosa yako. Yote ni kwa ajili yako haya. Mzee likamshuka. Basi ikiwa ni majira ya usiku katika jiji la Istanbul, Pilot bado amekaa pale pale tangu mchana, hajatoka kwenda kokote kule. Duygu ni muda wake wa kufunga famasi yake. Anamwangalia Pilot bado amekaa pale pale.
Kalk şuradan.
Alimwambia ondoka hapo. Jamaa amekuwa kama zuzu hivyo eh. Wanasemaga amekuwa teja wa mapenzi.
Basi wakati Duygu anaondoka na yeye akawa anamfuata nyuma nyuma, yani kama mkia vile. Duygu alimgeukia.
Niye peşimden geliyorsun yine?
Kwa nini unanifuata nyuma? Umesahau nini labda? Anamwambia
Başka bir yolum yok ki.
sina chaguo lingine. Kwa nini?
Mesela gidip yine bir şeyler bulup gelip bana abuk sabuk laflar edebilirsin.
Kama ungekuwa huna chaguo lingine ungenieleza ule upuuzi.
Belki ilkokul mektup yazmışımdır ha?
Nenda katafute. Wewe shida yako si barua, nenda mpaka shule ya msingi huko utakuta barua zingine ambazo nimewaandikia watu wengine. Akamwambia Duygu, naomba unisamehe.
Affet.
Nahitaji msamaha wako.
Unutsak bütün olanları.
Nisamehe.
Unutulacak bir şey mi bu?
Hiki sio kitu cha kusahau. Siwezi kusahau.
O kadar sinirliyim ki.
Ulikuwa na hasira sana mimi.
Ben de dedim değil mi?
Hukutaka kunisikiliza kabisa.
O kadın geldi sonraki gün benden ertesi gün hapı istedi.
Kuna mtu alikuja hapa kununua dawa. Nikajikuta natoa dawa tofauti kwa sababu yako wewe.
Değil mi?
Ungesababisha matatizo sana.
Sen niye bunu bana yaptın?
Kwa hiyo unataka kufanya nini kwangu labda?
Aylarca haftalarca peşimden koştun. Aşk ölüyor ayağa çektin.
Kwa wiki, miezi.
Senden hiçbir beklentim yok. Sadece yanında durmama izin.
Kuna vitu ambavyo ulitegemea upate kutoka kwangu ama, lakini imekuwa tofauti kabisa.
Da beni atmakla suç.
Ulinihisi tofauti.
Hayatımda senin gibi bir
Katika maisha yangu wewe huna nafasi kabisa.
Git. Bir daha da gözüm görmesin seni.
Na wala sihitaji nikuone tena.
Duygu.
Kaambia Duygu,
Ben seni gerçekten çok sevdim.
mimi ninakupenda sana.
Ve işlenen günah.
Nimechoka kusikia upuuzi wako ambao unaniambia kwamba unanipenda Mr. Pilot.
Seveceksen adam gibi seveceksin.
Kama unanipenda basi utakiwa upende kama mwanaume.
Aşk hiçbir...
Acha kuweka utoto utoto. Acha kujifanya kama vile huna hatia. Potea.
Bak eğer gidersen,
Anamwambia sikiliza,
bırakırsan,
kama nikiondoka nikikuacha hapa, basi jua mimi nakimbilia kifo.
sen yine de git diyecek.
Na kama ukisema ondoka kwa mara nyingine tena, nitaondoka na sitarudi tena.
Tamam. Gideyim.
Nitaenda kweli. Kama tukiniambia nenda kwa mara nyingine.
Git.
Aliambia ondoka, ndio nishasema ondoka.
Defol.
Ondoka nimesema.
Öyle olsun.
Aliambia basi na iwe hivyo kweli. Mimi naenda. Basi mwamba akawa anaondoka. Amesema akitoka hapa atakuwa anakielekea kifo. Sasa sijui anaenda kujiua. Lakini ndugu kufika mbele akasita kidogo.
Dur.
Hebu subiri kwanza. Mwamba alimwambia subiri, akaanza kutabasamu kwa mbali. Anaona msamani ni unakuja huu. Alimsogelea karibu, akamwasha kofi kwanza, kumrudisha akili zake zikae sawa. Akadondosha mkoba chini, akamshika vizuri.
Eğer elimi tutmana izin verdiysen,
Nikiacha mikono yangu kwako inamaanisha kwamba umeshaingia kwenye moyo wangu.
girmene de izin vermiştim.
Kisha akamlamba busu, ishara ya kwamba nimekusamehe.
Seni şapşal.
Ambia wewe mpuuzi sana.
Bir daha benim hakkımda böyle şeyler düşünürsen
Ukinifanyia tena kama vile, nakwambia utajuta kwenye hii dunia.
Çoktan pişman.
Sasa mbona nishajuta? Nimekoma mwenzako mimi. Nishajuta tayari.
Bak bu gülümseme
Sirudi tena. Cheki jinsi unavyotabasamu.
ömrümün geri kalanından gözümü bile kırpmadan.
Yaani niko tayari kukupa maisha yangu yote kwa ajili ya penzi lako tu.
Hoş geldin.
Yakub, karibu.
Hüdaverdi nerede?
Hüdaverdi hujamkuta hapa? Naambia sijamkuta.
Sana ulaşmak yine zorlaşmaya başladı. Telefonun nerede?
Simu yako iko wapi? Imekuwa ngumu sana kukupata.
Anlıyorum.
Amesema situmii simu tena.
Niye?
Kwa nini?
Öyle gerekti.
Kwani sio muhimu.
Kardeşinin cüzdanını mahallede düşürdü.
Mara mwisho tuliongea kuhusu wallet ya kakako ambayo imepotea, si ndio?
Mahalleye girip çıkanları
Nimeangalia kwenye kamera rekodi, nimepitia majina baadhi.
Majina ambayo ninayo pale, pengine unaweza kumtambua mmoja wapo. Basi wakawa wanashikana mkono, ishara ya kwamba wako pamoja.
Sen benden ayrılınca Tuğçe dükkanında bitti. Hayırdır?
Wakati umeniacha nilimwona Tuğçe anakuja kwako.
Yok bir şey.
Akamwambia hakuna kitu.
Hep seninle kadar.
Nilizidi kumwambia tu kwamba nakupenda.
Gerçi ben
Na kila mtu namwambia hivyo. Yeye ndio wimbo ambao wanauimba mara zote.
elim yok ki be Duygu.
Nahisi kwenye kamusi yangu hakuna jina lingine zaidi lako Duygu. Alimpa mkono. Nishike basi, usije ukaniacha. Dada yako kuna kwambia na gauni lake kama ngozi ya chui aliyechunwa limemshuka. Amenuna kweli kweli. Yaani gauni limekuwa kubwa, linampwele pweta. Aamini, asema mnijue, sasa ngoja niwakomeshe. Yeye aliamini watu wameshaachana aweze kuwa na pilot, lakini mambo yameenda tofauti. Basi alimchukua mtoto mzuri akampeleka sehemu fulani hivyo akapate chakula cha usiku.
Duygu.
Ambia Duygu,
Hani ben senden ayrı kaldım ya.
unajua nikikaa mbali na wewe najihisi kama vile nimekufa hivi.
Ölmüş gibi hissettim kendimi.
Bir daha ayrı kalma o zaman.
Yok.
Kwa hali hiyo basi usikae mbali na mimi. Sitaweza. Sikai tena mbali na wewe.
Ölsem de senden ayrı kaldım.
Kuanzia leo hii mpaka nakufa, hata maiti yangu haitakaa mbali na wewe.
Evet.
Nitakufuata popote pale. Duygu,
Hani biz şimdi
unajua sasa hivi tunapendana mimi na wewe.
diyoruz ya.
Naambia ndio, tunapendana.
Evet.
Yani
Yaani nilikuwa namaanisha kwamba watu wanaopendana huwa wanaishi kwenye nyumba moja.
birini seven insanlar
Si inakuwaga hivyo eh?
kalmaz mı? Yani
Yaani namaanisha itakuwa vizuri.
Evlilikten mi bahsediyorsun?
Unamaanisha masuala ya ndoa, si ndio? Hapana, sio hivyo, lakini yani kama hivyo, lakini hapana.
benden hiç
Yaani nasema ni hivyo hivyo, lakini hapana, hapana.
hayır. Dükkan
Ndio.
tabii ben şeyden
Yaani na uhakika. Yaani iwe hivyo. Yaani kitu kama vile ndoa hivi. Anababaika kweli kweli. Mr. Pilot, hapana.
Daha henüz test aşamasını başarıyla geçemedin.
Unajua bado upo kwenye majaribio.
Bırak
Usikimbilie kwenye ndoa haraka haraka.
nişanı bile unut.
Lazima upite kwenye majaribio yangu, ukivuka tutafikia hiyo hatua.
ne yapalım?
Basi sawa, vile upendavyo.
Bekleyecek.
Mimi nitaendelea kusubiria.
Gerçi ben bu bekleme işlerini hiç sevmem. Hatta nefret ederim ama sen olunca beklemek de güzel oluyor be. Seni beklemek.
Alimwambia nitasubiria kwa muda wote mpaka pale mambo atakapokaa sawa.
Senin için güzel yani.
Basi tutafanya hivyo.
Sen de güzelsin.
Mimi nafurahia tu katika kila hali ambayo tutakuwa pamoja.
Ama istersen
Lakini kama unataka, naweza nikawaambia familia yangu kwamba sisi ni wapenzi.
arkadaş, yani birlikte olduk sevdiğimizi.
Yaani kwamba sisi tunapendana.
Vallahi mı?
Kweli? Ndio.
Hatta istersen birlikte söyleyelim.
Ne zaman?
Kama unataka naweza kwenda kusema lini?
Hemen
Hata usiku wa leo hivi tukawaambie.
Olur.
Basi twende, tunasubiri nani sasa?
O zaman şey olur mu?
Twende, nyanyuka. Pilot, hebu subiri kwanza. Mbona haraka hivyo?
değil.
Ha.
Tulia. Usiwe na pressure.
Yani böyle işler
Mimi ni wako. Unajua vitu vizuri kama hivi havipaswi kucheleweshwa.
olunca daha iyi olmuyor mu?
O kadar da değil.
Akamwambia tulia kwanza.
Ha.
Usiwe na papara.
Kendime biraz çıtlattım zaten.
Kwa kifupi nishamwambia mama, nimemdokezea hivi.
İstersen yemek yemeye gideriz.
Unajua mamangu anakupenda sana wewe. Naambia sawa.
Seninle içilen kahve
Nitakuja kunywa hata kahawa.
cennetten sipariş edilmiştir.
Kahawa ni kinywa kutoka kwako ni kama vile kahawa ambayo imetoka peponi, tena ile pepo daraja la kwanza. Basi kula chakula chako.
Biliyorum.
We kula tu. Basi mzee Ilhan alikuwa anarudi nyumbani.
İlhan amca.
Efendim Tuğçe?
Mjomba Ilhani, Tuğçe.
İyi akşamlar.
Habari za jioni.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Nataka nikwambie kitu.
Söyle.
Niambie.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Lakini sijui nianzie wapi.
Doğru mu onu da bilmiyorum.
Na sijui kama ninachokifanya ni sahihi ama la.
Benim de arkadaşım.
Lakini
Hani Duygu'ya zarar gelsin istemem.
Mimi ni rafiki wa Duygu na namtakia mema Duygu.
Sen doğru dürüst söylesene.
Niambie kuna nini? Nenda moja kwa moja kwenye point. Yaani nilikuwa nasema kwamba unamjua pilot?
Var ya,
Ambia ndio.
o adam bir mafya.
Huyu pilot ni mafia. Nini? Ambia ndio hivyo.
Annem seni çok seviyor. Neden?
Mama yangu anakupenda sana, sijui hata kwa nini.
Ama babanın pek hoşlandığı söylenemez.
Nahisi na baba yako pia atanipenda au? Yeye ni baba, ni baba wa msichana, kwa hiyo lazima achague kilicho sahihi.
Yani tabii ise kızını nasıl mutlu edeceğimi
Angejua jinsi gani nitakavyomfanya binti yake awe na furaha, nahisi angenichagua tu.
Pilot Bey sizin prensipte çöktü galiba.
Pilot,
Ya şu evlilik işini biraz ağzınıza almamanızı rica ederim.
muda mwingine sitaki tuongelea habari za uchumi za ndoa ndoa hizi. Muda ukifika tutafanya hivyo.
yani sonuçta
Muda kama upendavyo. Lakini mwisho wa siku wapenzi ni lazima waungane. Yaani wawe mke na mume. Basi tufanye, lakini taratibu.
Yolda anlayamaz.
Tusipelekeshe mambo mputa mputa.
Temkinli yürümek lazım.
Hatuna haja ya kufanya haraka haraka.
Acaba doğru mu gidiyorum diye düşünerek.
Kila kitu tufanye step by step.
senden başka bir duygu, senden yolda yok.
Itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi ninakuamini na wala sina wasiwasi na wewe.
Anlaşılan bu öpücük senin iyice ayarlarını bozdu.
Naona lile busu nilokupiga limekuvuruga akili kabisa. Na hata akili yako haijakaa sawa. Basi ilikuwa ni mazungumzo kati ya wapenzi wawili wapendanao.
Hı? Ha.
Anambia tuondoke. Ni kweli twende bwana.
Bakar mısın?
Anambia njoo tafadhali. Uje ulete bili niweze kukulipa hela yako.
Vallahi doğru söylüyorum.
Na kuapia kweli.
Ama lütfen duymasın.
Huyu mtu si mtu mzuri. Lakini nimekwambia habari hii usimwambie mtu mwingine kwa sababu maisha yangu atakuwa kwenye hatari.
İkiye girer.
Yule mtu ni hatari sana. Na ana mahusiano na Duygu.
Böyle bir adamla ne işin?
Lakini kwa ujumla akambia tulia. Huna haja ya kuzungumza mengi. Ulichozungumza kinatosha. Alimpigia simu mwanae. Basi Duygu ilibidi atoe simu. Nani ambaye alikuwa anapiga? Akasema baba anapiga.
Alo efendim?
Halo baba.
Duygu.
Ya Duygu, uko wapi?
Kızım.
Yoldayım.
Nipo njiani narudi nyumbani.
Pilot Bey de yanımda.
Niko na pilot.
İyi, iyi.
Akamwambia vizuri, vizuri kwa kuwa na pilot.
Yanında iki de gelin.
Njoeni. Mje wote. Akamwambia sawa baba.
İyi akşamlar.
Basi dada yako baada ya kuleta umbea, huyo anaondoka na kifua chake kilivyomshuka. Kifua kirefu.
Ne dedi?
Amesemaje baba?
İyi, iyi. Pilot Bey
Amesema vizuri vizuri. Kama uko na Mr. Pilot basi vizuri, mje pamoja.
Hı. E tabi o da anladı beni.
Atakuwa amenikubali tayari eh? Basi wanashikana shikana mikono.
Ne oldu senin bir başladı.
Ambia nakuona unazidi tu.
Senin mi yükseldi?
Yok, ben
Vipi? Hauna pressure tena saizi?
tuhaf oldum sadece.
Akaambia hapana, ila najihisi kama mgeni hivi.
Yani hayatımda sevdiğim bir kadın.
Mgeni kivipi? Yaani sijui. Unajua ni mara ya kwanza naenda kuonana na familia ya mtu ninayempenda. Kwa hiyo najihisi kama uoga uoga fulani hivi.
Nasıl yani?
Kwa hiyo
Daha önce hiç.
ni mara ya kwanza kukutana na familia ya mtu ambaye unayempenda?
Yok.
Akaambia sijawahi.
Ya Duygu, senden önce aşk nedir hiç bilmiyordum ki.
Duygu, unajua hapo mwanzo nilikuwa siamini kabisa kwenye mapenzi. Na sikuwahi kujua kwamba mtu anaweza akapenda.
Olur da bir insan
Yaani nilikuwa najiuliza inakuwaje mtu anapenda? Yaani nilikuwa na kitu cha ajabu sana.
hayatını onun üstüne kurar.
Anawezaje mtu akajenga maisha kwenye mapenzi?
Ama
Nilikuwa siamini. Lakini saizi naona vyote vinawezekana.
İlhan!
Ilhan,
İlhancığım niye dikiliyorsun?
mpenzi vipi, mbona kuita kutoka juu lakini hata unaitika uje? Akamwambia yote ni kwa sababu yako wewe. Siku zote upendi kunisikiliza, sijui kwa nini. Kila ninachokwambia unaenda tofauti.
Hesabını soracağım.
Angalia sasa na utajibu kwa makosa haya.
Diyorsun İlhan?
Nimefanya nini lakini mume wangu?
Yok.
Akaambia huyo mkwe ambaye unamkumbatia kumbatia kila wakati, huyo pilot ni mafia tu.
Mafya çıktı.
Ne?
Nini? Ndio. Ndio hivyo.
Basi wakaanza kupitia picha moja baada ya nyingine.
Olacak.
Ambe lakini itachukua muda mrefu sana.
Bey'den yardım
Unajua tukimpigia Mr. Kutbey pengine anaweza akatusaidia.
Bugüne kadar kardeşim bir yardımı dokun.
Kaambia hapana. Mpaka leo msaada wake hakuna cha maana ambacho umefanya.
Ayrıca kendisi yurt dışında zaten. Kaç fotoğraf var?
Alafu kwanza yuko nje ya nchi, itakuwa ngumu. Ambaye zimebakia picha 5 tu. Mala Duygu na pilot alikuwa anaingia muda huo. Mzee Ilhan hajaingia ndani, anawasubiria hapa hapa. Leo lazima ajue mbivu na mbichi.
Demişler.
Basi twende. Anashangaa Duygu.
Söylemesek mi ya?
Ona pengine tutaongea siku nyingine.
Şey yapmasınlar. Ya.
Toka kama tumewashtukiza hivi.
Beni kabul etmezler.
Nahisi kama hawatanikubali.
Ya niye Sen bana...
Kwa nini unahisi hivyo? Twende bwana.
Hadi.
Jamaa alishaanza kuwa na wasiwasi, anakuta ugeni wenyewe mbona kama vile walikuwa wanasubiriwa nje hivi. Basi ilibidi waende. Mzee Ilhan anamkata jicho kweli kweli. Habari za saizi. Wewe unafanya shughuli gani hivi?
İş yapıyorsun.
Kabla hata ya salamu.
Baba.
Baba, anambia kelele.
Sen
Niambie unafanya shughuli gani wewe? Jamaa macho yamemtoka tu. Mimi ndio wewe.
ağzında gevelemeye kalkma.
Acha kuchezesha midomo.
Uydurma bana. Çok açık ve net bir...
Niambie moja kwa moja kwenye pointi, jibu.
Sen
Unafanya shughuli gani? Sitaki unizungushe zungushe mimi. Wewe ni mafia?
mafya mısın?
Anamgeukia Duygu. Mbona mapokezi yenyewe yamekuwa tofauti? Haya ndo mapokezi ambayo tulikuwa nawaza.
Kardeşimi görsem tanır mıyım acaba?
Amesema nashindwa kumtambua kakangu. Nashindwa kumtambua ndugu yangu kwa sababu miaka 20 imeshapita. Basi wanajaribu kulinganisha zile fingerprint kwa picha ambazo Yakubu alikuwa amezipata.
Bunlar ya çok yaşlı ya çok genç.
Akaambia huyu mwingine ni kijana sana, huyu mwingine ni mzee sana. Bwana naona tuachane nayo tu. Ambia subiri.
Son bir fotoğraf kaldı.
Kuna picha moja imebaki hapa. Na hii itakuwa ndo yenyewe.
Tabii bak.
Ikaja picha ya pilot. Kwamba huyu anaweza akawa ndo ndugu yako. Aliyeamini. Ni huyu. Pilot huyu. Ese. Huyu ni pilot. Tena pilot ambaye anamfahamu. Kwa inabidi kama ni yeye inabidi akamhoji. Na pengine akimhoji atajua ukweli. Da. Aise. Mimi sina la ziada, sina ambacho kimenibakisha. Nasema tukutane katika episode ya 51 kuweza kujua je, Ali na pilot wanakutana? Je, mzee Ilhan atamkubali pilot kama mkwe ama mambo ndio yameshavurugika? Majibu yote yanapatikana katika episode ya 51 ya Love and Secret. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer.